Nimeweka maji safi kwenye chombo mathalan beseni hivi na hayajafika kile kiwango cha kullatain. Anauliza, je, naweza kutawadhia maji haya? Swali lake la kwanza.
Aljawab, naam, maadamu maji hayo ni masafi na ni maji ambayo hayajawahi kutumika kwa jambo lolote lile, kwa sababu kuna maji ambayo mara nyingine huwa maji yale yaweza kuwa ni mazuri, hayana najisi wala lolote, lakini maji pengine ambayo yashawahi kutumika. Na kwa madhhabu ya Shafi, alma almustamal huwa hayafai maji hayo kwa watu kujitahirisha au kwa maji hayo mtu kutawadhia. Kwa hivyo maadamu ni maji ambayo yako safi na ni maji ambayo hayajawahi kutumika, basi hayana wasiwasi wowote, waweza kutawadhia. Na hapa pia nataka kutoa tanbihi ya kuwa mtu kutawadha hahitaji maji mengi, bali kuna hizi chupa za maji ya
Mineral water.
mineral water, hasa hizi chupa ndogo hizi ambazo huuzwa pengine kwa shilingi 20 pamoja na maji yake. Maji kama yale mimi naona yatosha kabisa kwa mtu kutawadhia. Lakini ni sharti uwe wewe ni mtu ambaye umejizoezesha katika kutumia maji kidogo, kwa sababu bahati mbaya ni kwa kuwa sisi huwa tumezoea maji ya bure ya msikitini ambayo mtu aweza kutawadha pengine kwa nusu ndoo, yani itakuwa yeye amefungua mfereji full kabisa na maji mengi yamwagika, na yale ambayo yanatawadhia pengine ni maji kidogo sana. Kwa hivyo maji kama watu wakijizoezesha mambo kama hayo, basi huwa pale kuna israfu ndani yake, na kuna pia kupata dhambi mtu kwa israfu ile anayotumia, hasa kwa maji yale si yako, ni maji ya mtu mwingine ambaye amejitolea maji yale ili watu waweze kutawadha na ili yeye apate thawabu kwa watu kutawadhia maji yale. Wewe leo ukatumia kwa fujo na kwa israfu na kwa namna ambayo manake waleta hasara badala ya kuleta wewe faida kwa wenzako wale ambao wengine pia watakana wao vile vile kutawadha. Kwa hivyo ni muhimu watu wajizoezeshe, sababu tuambiwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kuoga kwake hakuhitajia maji mengi, ilikuwa pengine ni maji ya pishi pengine. Kwa hivyo utajua wewe ya kuwa mtu hahitaji maji mengi sana kwa ajili ya kutawadhia, wala hahitaji maji ya kulateni. Maji ya kulateni yaliwekwa kwa mnasaba gani? Kwa mnasaba ya kuwa maji yale huwa hayaharibiki, wala hayawi kuwa ni maji ambayo ni mustamal, maadamu ni maji ambayo ni mengi. Kwa hivyo maji yakiwa mengi, mtu aweza akatawadhia na akaogea na akafanya kila kitu, maji yale ambayo ni kullataini na zaidi. Na kullataini ni kama inavyojulikana katika vitabu vyetu vya fiqh ni madebe 12. Maji ambayo ni mengi, madebe 12, basi huwa maji yale huwa haya manake yaweza kutumika kwa kutawadhia watu na kujinadhifisha na kujitahirisha bila ya kuwa maji yale yataka kubadilishwa, mpaka maji yale labda yageuke harufu yake au yageuke tamu yake au rangi yake. Sasa pale yakigeuka kwa namna hiyo, basi pale ndio ataangaliwa maji yale kama yataka kubadilishwa yatiwe mengine na watu waendelee kunufaika nayo. Ama kwa mtu mmoja yeye ambaye mwenyewe ataka kutawadha, basi narudia tena ya kuwa mtu hahitaji maji mengi, bali maji ambayo yako katika chupa tu hii ya mineral water ile ya shilingi 20 ile ambayo tunanunua kwa kawaida, basi yale yatosha hakika. Lakini ni sharti ujizoezeshe, jizoezeshe kutumia maji kidogo badala ya wewe umejizoezesha kutumia maji mengi katika ima kutawadha au kuoga au kufanya jambo lolote lile. Bora wewe ni nini? Ni kwa kuwa uhakikishe ya kuwa maji yamefika katika kila sehemu ile ambayo yatakikana maji yale yafike. Na waweza kufanya hivyo ukiwa utajizoezesha wewe kutumia maji kidogo. Lakini ikiwa wewe hukujizoezesha, basi itakuwa wewe siku zote hutakekewa ndoo nzima, itakuwa wewe haikutoshi. Waona ya kuwa wewe utaka umwage tu kopo zima pengine umwage kwenye mkono mmoja, kopo zima umwage kwenye mkono wa pili, kopo zima wewe uwe ni kuoshea uso. Yani mambo kama haya, basi ndipo pale ambayo huwa mtu huwa ashazoea kutumia maji mengi, na hali ya kuwa hahitaji kutumia maji mengi yote yale, ahitaji yeye Kufanya iktisad, yani kufanya uchumi katika utumiaji wa maji, na ndio jambo ambalo pia ndio sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndilo jambo ambalo pia latuletea sisi baraka katika majumba yetu, kwa sababu majumba yetu ikiwa watu wana israf, basi baraka pia huondoka, na badala yake kukaingia ukorofi, na kila siku watu kulalamika ya kuwa wako katika hali mbaya za kiuchumi. Wallahu aalam.